Kumtumikia zaidi katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. For those who don't know me,
Kwa wale ambao hawanijui,
my name is Reverend Victor Githu,
jina lake ni Reverend Victor Githu na nampenda Bwana, na niko hapa ni ili niwahubirie
and I love God. And I'm here to preach to you the word that God has been given to me.
neno ambalo Mungu amenipa.
Can somebody say amen?
Mtu aseme amina.
Wherever you are, can somebody say amen?
Popote ulipo sema amina.
And today I am blessed by God to speak to you about our comforter.
Na siku ya leo nimebarikiwa na Mungu kuhubiri ama kunena juu ya faraja.
Praise be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
I love God for who he has been in my life.
Nampenda Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa katika maisha yangu,
Even at my lowest time,
hata wakati ambapo nimekuwa chini zaidi,
even in the middle of the desert,
hata wakati nimekuwa katika jangwa,
he has been an oasis of hope.
amekuwa faraja kwangu katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Can somebody say amen?
Mtu aseme amen.
Can somebody say amen again?
Mtu aseme amina tena.
So today's word,
Neno la siku ya leo
it is from Isaiah chapter 51.
imetoka katika kitabu cha Isaya mlango wake wa 51.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And verse 3.
Mstari wake wa 3.
And the word of God says,
Na neno la Mungu lasema,
for the Lord will comfort Zion.
maana Bwana ameufariji Sayuni,
He will comfort all her waste places.
amepafariji mahala pake palipokuwa ukiwa.
He will make her wilderness like Eden,
Amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Edeni,
and her desert like this garden of the Lord.
na bustani lake kama na jangwa lake kuwa kama bustani ya Edeni.
Joy and gladness will be found in it.
Furaha na kicheko zitaonekana ndani yake,
Thanksgiving of the voice of the melody.
kushukuru na sauti ya kuimba.
I am blessed by God today
Mimi siku ya leo nimebarikiwa
to speak to you about our own comforter.
kunena juu ya mfariji wetu.
And God, the word of God says, He is our comforter.
Neno la Mungu linasema yeye Mungu wetu ndiye mfariji.
He is your comforter.
Yeye ndiye mfariji wako.
It might be hard today,
Inawezekana kwamba leo ni joto nyingi, lakini niko hapa kukuambia yeye ndiye mfariji wako.
but I'm here to tell you, He is your comforter. Can somebody say, Jesus is my comforter?
Mtu aseme ya kwamba Yesu ndiye mfariji wangu.
And then I was telling people about yesterday, the day before yesterday.
Nilikuwa ninawaambia watu hapo jana na hata siku kabla ya jana juzi,
We say he's our comforter in Greek.
tukasema ya kwamba yeye ni mfariji wetu kwa Kigiriki.
And we said he is Parakletos.
Tukasema ni Parakleto.
Hey, praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Penye uko sema Jesus is Parakletos.
Hallelujah.
I want you to say Jesus is Parakletos.
Jesus is Parakleto.
He is my comforter.
Yeye ndiye mfariji wangu.
Today it might be hard for you,
Siku ya leo labda inawezekana kwamba hali ni ngumu sana kwako, lakini nisikize.
but listen to me. He is your comforter.
Yeye ndiye mfariji wako.
And he said, I will comfort you in the waste places.
Na anasema nitakufariji hata katika jangwani ama nyikani, nitakufariji
I will comfort you. Even in the middle of the desert,
hata kule nyikani, nitakufariji.
I will be the oasis of comfort.
Nitakuwa faraja kwako.
For example, in a desert, most of the deserts don't have water.
Kwa mfano, kule nyikani, mara nyingi ama nyingi ya nyika hakuna maji.
And where you find water, it is called an oasis.
Na mahali ambapo utapata maji panaitwa chemichemi.
Praise be the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Today, Jesus is the oasis of hope
Siku ya leo Yesu ndiye chemichemi ya tumaini
in the middle of the desert.
katikati ya nyika.
Can somebody say amen?
Mtu aseme amina.
Can somebody say amen?
Mtu aseme amina.
From today, some people might be troubling your life.
Kutoka siku ya leo, watu wengine wanaweza kuwa kizuizi katika maisha yako.
Some people might have been giving you stress up and down.
Watu wengine wanaweza kuwa kusumbua kimawazo katika maisha yako.
There are things that have been putting you down.
Mambo ambayo yamekuwa yakikuweka chini, lakini niko hapa kukuambia hivi ya kwamba Yesu ndiye mfariji wako.
But I'm here to tell you this. Jesus is your comforter. Oh, yes. Jesus is your comforter.
Yesu ndiye mfariji wako.
It does not matter where you are right now.
Haijalishi mahali ambapo uko sasa hivi.
He picks people from garbage.
Yeye huchukua watu kutoka mavumbini katika jina la Yesu, na anawaweka mahala pa juu.
In the mighty name of Jesus. And put them in high places. I am telling you this.
Ninawaambia siku ya leo ya kwamba Yesu ndiye mfariji wetu.
Jesus is our comforter. I was telling Bishop, hatuchezi na viberiti, tutawasha moto.
Nilikuwa ninamwambia Bishop, amen. Oh yes.
And I'm here to tell you today, even at the hardest times,
Niko hapa kuambia siku ya leo, hata wakati mgumu katika maisha
we shall put on fire.
tutawasha moto.
Even when things don't look like you're gonna make it.
Hata wakati wa mambo yanaonekana kana kwamba hayawezekani, ninakuambia hivi,
I am telling you this. He is your comforter.
yeye ndiye mfariji wetu.
Somebody say, "He is my comforter."
Mtu aseme ya kwamba yeye ndiye mfariji wangu.
We are here to say this.
Tuko hapa kusema hivi,
We are here to proclaim.
tuko hapa kutangaza.
And I want you to know you are comforted.
Nataka ujue ya kwamba wewe umefarijiwa,
Your life has been sorted out.
ya kwamba maisha yako yameshughulikiwa.
Stop thinking about what's going to happen.
Ya waacha kufikiria kile ambacho kimefanyika, imekwisha tendeka.
It has already been done. He made a way where there was no way.
Alifanya njia mahali ambapo hapakuwa na njia.
He is your comforter.
Yeye ndiye mfariji wako.
I am telling you this.
Ninakuambia hivi ya kwamba Bwana abarikie.
The Lord that blesses, the Lord who heals, He will comfort you.
Bwana ambaye huponya atakufariji hata wewe,
Even at your lowest point,
hata wakati uko chini kabisa, hata wakati unaona kana kwamba hauwezi,
even when you can't make it, the days that will gossip about you, even the days that will gossip about you,
hata wakati ambapo watakusema na kukusengenya, ninakuambia hivi
I am telling you this, you do not give up so easily.
ya kwamba usikate tamaa.
He is your comforter.
Yeye ndiye mfariji wako.
He shall ashame your enemies.
Atawaaibisha wale ambao wanakufamia ama maadui zako,
And you see, when they think you're gonna fail,
na kwamba hata wakati watafikiria ya kwamba sasa hautafaulu,
they're forgetting one thing.
wamesahau kitu kimoja,
There is someone behind your back
ya kwamba kuna mtu nyuma yako na anashikilia maisha yako.
that is holding your life. Kunaweza kuwa na shida saa hii.
Yes.
Mambo yanaweza kuwa magumu. But I'm here to tell you, God got your life covered.
Tuko hapa kukuambia ya kwamba maisha yako tayari yameshughulikiwa.
My life is covered.
Maisha yangu yameshughulikiwa.
My life has been sought out.
Maisha yangu yameshughulikiwa.
I am comforted.
Nimefarijiwa.
I am blessed.
Nimebarikiwa.
I am blessed by the Lord.
Nimebarikiwa na Bwana.
I will not give up so easily
Siwezi kata tamaa kwa haraka hivyo, kwa sababu niko na mfariji.
because I have a comforter. I tell people, mi hata mnisengenyaji, mutagojea nianguke, I still have a comforter.
Ninawaambia watu, yeah. Oh yes.
When you think I'm gonna fail, you keep waiting.
Yes.
Amen.
Utagojea, because I have somebody who's comforting me.
Yes. Kwa sababu niko na yule anayenifariji, sio mama yangu, sio babangu, sio jirani wangu, sio marafiki, lakini kuna mtu mkuu kuliko wao.
Not my mother, not my father, not my neighbor, not my friend, but it's somebody who's greater than. Listen to me.
Nisikize,
I know here, everybody might hate me,
ninajua mahala hapa kila mtu anaweza kunidharau, lakini wacha nikuambie kitu,
but let me tell you something. I still have comfort.
bado nina mfariji.
That is what keeps me moving.
Oh, yes.
Hiyo ndio inayonifanya niendelee.
Siwezi fanya kitu dangerous na sina helmet.
Yes.
I can't be doing something dangerous without a protective gear.
Ya kwamba siwezi fanya kitu cha hatari na sina kofia ile ya kunizuilia.
So whatever I'm doing,
Ya kwamba kila wakati ninapofanya,
I am not doing because I am stupid.
sifanyi kwa sababu mimi ni mjinga.
I am not preaching because I am stupid.
Yeah, sihubiri kwa sababu mimi ni mjinga,
But I'm preaching because I know I have a comforter.
lakini ninahubiri habari njema kwa sababu ninajua ninamfariji.
Oh, yes.
When I know people are trying to pull me down,
Nikijua ya kwamba watu wanajaribu kunishusha chini, wacha nikwambie jambo,
let me tell you something. I have a comforter.
nina mfariji.
Oh, yes.
Tell your neighbor you have a comforter.
Ambia jirani yako ya kwamba una mfariji
In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Can somebody say amen?
Mtu aseme amen.
I want to hear better amen than that.
Nataka kusikia amen nzuri.
I want you to say, "I have a comforter."
Nataka useme ya kwamba nina mfariji.
If I were you, if I were you,
Kama ningelikuwa wewe, hakuna chochote ambacho kingenipatia wasiwasi, kwa sababu ninajua nimefunikwa.
nothing would have worried me. Because I know I am covered. You are covered.
Wewe umefunikwa
by something greater than NHIF.
Na kitu kikubwa kuliko bima ya NHIF,
Something greater than this, anything in this world.
kitu kikubwa kuliko chochote katika dunia hii.
You are covered by our comforter.
Umefunikwa na mfariji wetu, ameshughulikia maisha yako.
He got your life covered. Turn to your neighbor, tell them, my life is covered.
Ambia jirani yako, maisha yangu yameshughulikiwa.
Even when times are not good,
Hata wakati nyakati sio nzuri,
He made a way where there was no way.
alifanya njia mahali ambapo hapakuwa na njia.
Listen to me. There's a stanza that says in a song.
Nisikize.
There's a stanza that says in a song.
Oh, kuna wimbo ama stanza ya wimbo ambayo inasema hivi.
Wimbo.
When our backs were against the wall and it looked like if it was over, you made a way. Listen to me.
Nisikize.
As you're standing here, only because you made a
Tunaposimama hapa,
Oh, yes.
way. When our backs were against the wall and it looked like if it was over, He made a way.
oh yes, hallelujah.
Even when it looked like it was over,
Hata wakati inaonekana ya kwamba bado,
even when it looks like I'm gonna die,
hata wakati inaonekana kana kwamba ninakufa,
when our back was against the wall and it looked like if it was over, He made a way. Turn to your neighbor, tell them, He made a way.
ambia jirani yako kwamba alifanya njia, alifanya njia, na alifanya njia.
Tell your neighbor, He made a way. He made a way. Listen to me.
Nisikize,
Some insurance here on earth
bima zingine hapa duniani zinaweza kukuangusha,
can fail you. But you have one that can protect.
lakini una yule ambaye anaweza kukufunika.
You don't need anybody's insurance.
Hauhitaji bima ya mtu yoyote, hauhitaji chochote.
You don't need anything. As long as you got your comforter with you.
Kama uko tu na mfariji wako maishani mwako, nitakwambia hivi kwa Kigiriki.
I will tell you this in Greek. He is my parakletos. Mtasema naringa 'cause niko na nini naringa? Niko na Yesu, itabidi niringe.
Amen.
I might look like I am being proud of myself. Yes, because I got Jesus on my side.
Nawezekana kuonekana kana kwamba nina kiburi maishani mwangu, lakini ninaringa kwa
Yes.
Ninayo.
sababu nina Yesu maishani mwangu,
Itabidi niringe because I got Jesus in my life.
kwa sababu ana Yesu maishani mwako.
Ambia neighbor wako, mwambie, I got Jesus in my life.
I got Jesus in my life.
Nikiringa, mimi niko na Yesu.
Yes.
When you got Jesus in your life,
Wakati unapata Yesu maishani mwako, hakuna chochote ambacho chaweza kufanya uwe na wasiwasi, kwa sababu maisha yako yamefunikwa.
there is nothing to worry about. Because your life was covered. Listen to me. When our lives were against the wall and it looked like if it was over, you made a way. He made a way.
Alifanya njia
When it looked like if it was over, when I couldn't do it on myself,
wakati ilionekana kana kwamba mambo ya
Oh, yes.
I got my comforter with me.
Oh, yes.
nilimpata mfariji.
He says, even in the wilderness,
Anasema ya kwamba hata kule bustani ama kule nyikani niko pamoja na wewe.
I am with you. Listen to me.
Nisikize, huwa nasikia watu wakisema
I hear people say, there is light at the end of the tunnel.
ya kwamba kuna mwangaza mbele ya
Mwisho ya
ama mwisho,
Yeah, tunnel ni this thing that like it's a cave. Something like a cave. Tunnel. Anything, anyways. Don't.
ama kuna mwangaza baada ya giza.
Now, yes.
Amen.
But I'm telling you this.
Nakwambia hivi, kutoka siku ya leo nataka ujue
From today, I want you to know there is no light at the end of the tunnel.
hakuna mwangaza mbele ya giza,
But there is light in the middle of the tunnel.
lakini kuna mwangaza katikati ya giza.
If I were you, I'll be saying amen right now.
Kama ningelikuwa wewe ningesema amina.
Somebody say amen. There is no light at the end of the tunnel.
Hakuna mwangaza kule mbele baada ya giza,
But there is light in the middle of the tunnel.
lakini kuna mwangaza katikati ya giza, kwa sababu tuna Yesu maishani mwetu.
Because we got Jesus in our lives. Somebody say, I got Jesus in my life.
Mtu aseme ya kwamba nina Yesu
I got Jesus in my life.
He is my parakletos.
maishani mwangu, yeye ndiye Parakletos.
He is my paracletus.
If I tell you mathematically calculated, mtasema naringa, I got Jesus in my life.
Oh, yes.
Amen.
Hey, listen to me. I have Jesus in my life.
Nisikize, nina Yesu maishani mwangu.
Oh, yes.
I told you, I am a product of grace.
Niliwaambia ya kwamba yeye ni mazao ya neema,
I am a factor of favor.
ya kwamba yeye ni mazao ya kibali,
And I am a multiple of blessing.
na yeye ni wingi wa vitu.
So I am mathematically calculated.
Basi yeye ni hesabu tayari ambayo imefanywa na ikafanyika, kwa sababu ana Yesu maishani.
Because I got Jesus in my life. I said when I'm coming here today,
Nilisema nitakapokuja mahali hapa siku ya leo,
I am not here to play with matchsticks. Sio hapa kucheza na viberiti. I am here to make fire.
niko hapa kuwasha moto, niko hapa kuwasha moto, upende ama usipende,
I am here to put on fire. Whether you like it or not, I got Jesus in my soul.
niko na Yesu maishani mwangu.
Amen.
You know what the Word of God says?
Unajua jinsi neno la Mungu linasema?
Nothing, not angels, not demons,
Hakuna chochote, hata hakuna, sio malaika, sio shetani,
no life or death.
ama uzima ama uhai,
No kifo ama uhai.
Ama
kifo ama uhai,
Nothing can separate me
hakuna chaweza kunitenga
kunitenga.
from the love of God.
kutoka katika upendo wa Mungu.
Amen.
And so he loved me.
Na kwa hivyo ananipenda, ako hapa kwa sababu yangu.
He's here for me. Mnajiuliza mbona siangamii na siteketei na siteketei, and I'm not gonna end because I got Jesus in my life.
Ya sitamalizika kwa sababu nina Yesu maishani mwangu.
I still got Jesus in my life.
Bado nina Yesu maishani mwangu.
You might look and you will wait. Let me tell you this, you will wait till I die, or you will wait, you will keep waiting for me to end.
Utangoja. Wewe endelea
But as far as I got Jesus in my life,
kungoja kwamba yeye akufe. Lakini Yesu akiwa katika maisha yangu, hakuna chochote chaweza kuniogofya.
there is nothing to scare me. Mimi nilipangwa.
Amen.
Amen.
Mimi mlisema mpangwingwi, mimi nimepangwa.
Amen. Na Yesu.
I am talking to somebody.
Na nena na mtu, mtu aseme amina.
Somebody say amen. I got Jesus in my life.
Amen.
Nilimpata Yesu maishani mwangu.
What are you waiting for?
Je, unangojea nini?
Jesus is our comforter.
Amen.
Yesu ni mfariji wetu.
And if you don't have him,
Na kama hauna huyu Yesu,
don't expect to stay for long.
usitarajie kwamba utaishi maisha marefu.
I say, somebody say amen.
Nasema mtu aseme amina.
Amen.
And I love God for whom he is.
Nampenda Mungu kwa sababu ya jinsi alivyo.
He's been so much good.
Amekuwa mwema kwangu.
Na alisema haniachi. He said he will not leave me.
Alisema kwamba hataniacha
Even at the end of the tunnel.
hata wakati imefika mwisho ama kuna giza mbele yangu.
Uliniahidi ewe Bwana huniachi. Hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi. Wewe ni Mungu mwaminifu siku zote. Ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Listen to me.
Nisikize.
And he promised me he will not leave me.
Na aliniahidi ya kwamba hataniacha.
He will be there with me when no friend is with me.
Atakuwa hapo pamoja nami hata wakati rafiki wako na wewe.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
The word friend,
Neno rafiki,
the last three letters
maneno yale matatu ya mwisho
says means end. Look at that word. End. Friend. The last three letters end. The same happens to a best friend, end. Boyfriend, end. Girlfriend, end. But God does not have an end.
inasema ya kwamba rafiki huyo pengine ni msichana ama mvulana, anaweza kufika kikomo, lakini Yesu.
Rafiki atakuacha. Your best friend might leave you, but God is not leaving you.
Amen.
Listen to me.
Nisikize,
People have an end,
watu wana mwisho wao,
but God does not have an end.
Oh, yes.
lakini Mungu hana mwisho.
I'm here to proclaim that it might be hard today,
Niko hapa kutangaza ya kwamba nina furaha siku ya leo, ya kwamba kwa sababu yeye ndiye mfariji wetu.
but He is our comforter. Say, I have a comforter.
Sema nina mfariji, niko na mfariji.
I have a comforter.
Oh, yes.
Amepita wale wote.
Yes.
Even when people curse me,
Hata wakati watu wananilaani, nisikize, nina mfariji
listen to me. I have a comforter.
Oh, yes.
maishani mwangu.
Praise be the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakiongojea tuishe, I have a comforter.
Niko na mfariji.
Wakigojea niangamie, I have a comforter.
Yes. Niko na mfariji.
Listen to me.
Nisikize.
Whether they like it or not,
Ukipenda ama usipende, nimebarikiwa na nina kibali cha Mungu.
I am blessed and highly favored. Praise and worship team, please come.
Waimbaji tafadhali, njooni mbele.
And we thank God today. Don't move today.
Namshukuru Mungu. Tafadhali nawaomba ya kwamba usiondoke, simama tu mahali ulipo.
Don't move from wherever you are. I want us to sing a song so that we can pray.
Nataka tuimbe wimbo alafu kisha tutaomba.
And may God comfort you in this season.
Naomba kwamba Mungu awafariji katika kipindi hiki.
Wakati mambo yamekuwa magumu, naomba Mungu akupe faraja.
Yes.
Faraja.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mponya magonjwa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. We thank you, Father. We adore your name.
Tunakushukuru Mungu, tunainua jina lako.
We thank you for your word, oh God.
Asante Mungu wetu.
Thank you for telling us, oh God,
Asante kwa sababu umetuambia
that no matter what,
ya kwamba haijalishi,
you are still our comforter.
ya kwamba ungali mfariji wetu.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
We worship you.
Tunakuabudu.
We love you, Lord.
Tunakupenda Bwana.
Take all the glory.
Chukua usukani Bwana.
Take all the honor.
Chukua usukani Bwana.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Oh my God, I thank you for loving us.
Mungu wangu, ninakushukuru kwa sababu umetupenda.
Thank you for being our comforter.
Asante kwa sababu umekuwa mfariji kwetu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu.
We love God.
Twampenda Mungu.
Our God is mighty.
Mungu wetu ni mwenye nguvu.
He does what no man can do.
Anafanya kile mwanadamu hawezi akafanya.
And you're there today.
Na uko hapo siku ya leo.
Listen, you're listening to me.
Nasikia kwamba unanisikiza.
You want Jesus.
Ungelihitaji Yesu maishani mwako.
I want you to receive that today.
Nataka umpokee Yesu siku ya leo.
You are there.
Uko hapo.
You need comfort.
Unahitaji faraja.
You can come closer or raise your hands from wherever you are.
Unaweza kuja hapa mbele ama uinue mkono popote ulipo.
Let us raise up our hands.
Tuinue mikono yetu juu.
Let all of us, let us raise up our hands.
Sisi zote.